Naam, kama kawaida niko mtaani leo, niko mtaani napiga stori na wasanii wa Njombe ambapo tunajaribu kuangazia na kukumbusha tu kwamba ukiona Asili Yetu TV tumekubali kupiga stori na wewe, tunakuwa tumesha appreciate kile kitu ambacho unafanya. Kuna msanii mmoja aliwahi kusema, ni director mkubwa sana, akasema kama wewe ni msanii hujapita Asili Yetu TV, we safari bado sana ukiwa Njombe. Lakini na leo niko na Sharobaro wa Njombe. Kwa nini tumemtafuta? Baada ya kupiga stori na Jamwa kuhusiana na Akili Mbili episode yao ambao wametoa, tumekuja tumepiga stori na Joyce, lakini tukaona tumtafute sasa Sharobaro mwenyewe mhusika wa ile episode atuambie maandalizi ilikuwaje na kwa nini sasa hivi ameelekea kwenye comedian sasa kama imekuja kukaa. Sharo, kwema?
Kwema ndugu yangu.
Kitambo toka 2025 eh?
Tumekutana tena kwa mara nyingine.
Umetisha sana.
Vizuri sana.
Kwambie wewe sio sababu sana kujitambulisha, kwanza watu wanakufahamu. Wananiita Sharobaro wa Njombe.
Mtoto haramu.
Mtoto haramu. Umetisha sana. Tuambie Sharobaro, episode yako ile ya Akili Mbili, ubunifu huu ilikuwaje?
Ubunifu mimi wa comedy ni toka muda mrefu, sio
Tunataka tuzungumzie hii Akili Mbili hii. Hii Akili Mbili kama pasua kichwa. Kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo? Mimi nilitazama, nilicheka, nika download, nikaweka status. Kila mtu akasema hivi hawa wana akili kweli? Yaani nikaona kama watu wanakubali kile kitu ambacho umekifanya, na mimi nikakwambia kama umekuja kwenye nafasi hivi, tuambie ubunifu wako ilikuwaje kwaje, tulifikiria nini?
Ndio maana nimeanza kuambia kwamba yani ubunifu wa comedy, kwa sababu watu wamenizoea mimi nipo sana kwenye serious. Ubunifu wa comedy mimi ninao toka muda mrefu, ila sasa nilikuwa bado sijampata mtu ambaye nitacompete naye. Kwa hiyo kwa bahati nzuri nimempata rafiki yangu Jamwa.
Jamwa.
Yeah. Sasa kuhusu hiyo Akili Mbili imekuja baada ya kwanza nilikuwa nipo kwenye project ya Yatima. Sasa Yatima imekuja kuleta changamoto. Yaani kuna changamoto nyingi zinajitokeza. Mara wasanii kufanya nini? Wasanii tunakuwa tunapishana nao, yani wanakuwa kama hawako serious au naweza Yeah, wanashindwa kwenda na muda, hawako makini sana.
wanashindwa kwenda na muda.
Kwa hiyo ule muda tunaopoteza, nikaamua kufikiria kwamba sasa nipo na akili mwenzangu, tunaweza tukafanya yani kulicover hii space iliyobaki hapa katikati, tunaweza tukawa tunaongeza kitu tuweke hapa comedian. Ndo nikatafuta kitu idea inaitwa Akili Mbili, nikamwambia Jamwa tunaweza tukaondoka na hichi kitu. Kwa tukaondoka na Akili Mbili ili kuziba ile nafasi ya Yatima ambayo sio kwamba Yatima haiendelei, bado Tunakubali tu au nakubali kuwasubiri hao wasanii mpaka wenyewe watakapokuwa
itaendelea. wamalize majukumu yao wanavyotaka wao. Okay.
Kwa tunapokuwa tunasubiri, kwa tunaendelea na Akili Mbili kama kawaida. Kwa tumeshaachia Akili Mbili ya kwanza. Kwa tunaendelea kushuti Akili Mbili huku maandalizi ya Yatima yanaendelea kama kawaida.
Okay. Kwa nini Akili Mbili?
Akili Mbili kwa sababu niko mimi na Jamwa.
Okay. Akili Mbili.
Akili Mbili.
Okay.
Kwa niliona ni vizuri nikaita Akili Mbili kwa sababu wahusika wakuu ni sisi wawili. Ina maana hapo hata mtu mwingine asipokuwepo, yani hatumtegemei mtu mwingine yeyote zaidi ya sisi. Yani haimaanishi kwamba kwenye Yatima bila Dorcas hatuwezi tukaendelea. Yani hiyo ni tofauti. Kwenye Akili Mbili bila mtu mwingine, mimi na Jamwa tunaweza kufanya nini? Tunaweza tukachekesha vile vile, tunaweza tukaendelea wawili tu. Ndio maana nikasema tuite Akili Mbili, lakini tofauti na Yatima, Yatima bila Dorcas imesha kufa.
Umefanya kazi nyingi sana baada ya kutoa Akili Mbili, wewe binafsi unaonaje?
Mimi naona ni kitu kizuri.
Maoni uliyopokea kwa wadau?
I say, nimepokea maoni mazuri kwamba ni kitu kizuri, yani wadau wengi. Sasa sijajua kwamba ni unafiki au ndo wako serious. Kwa unajua kwenye kupongezwa au kwenye comment, ili ujue kwamba hii comment ni ya kweli, inabidi uangalie watu wangapi wametoa comment ya aina moja.
naona kwenye kupongezwa hapo,
Ukiona watu zaidi ya watatu wamecomment comment aina moja, ujue hicho kitu ni kizuri. Kwa na nashukuru Huru, napenda kushukuru kwa walionipongeza wakiwemo Asili Yetu, ndo alikuwa mtu wa kwanza.
Ah, nilicheka sana siku ile. Akili Mbili.
Asili Yetu alikuwa mtu wa kwanza kupongeza ile. Kwanza nilivyoona comment kwenye message nikasema Asili Yetu, kwa sababu mimi kitu kikiwa sio kizuri, Asili Yetu ni mtu wa kunyoka. Nisema hii comment itakuwa imesemaje hii? Nikakuta mambo mazuri, nikasema nashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Ule ubunifu mlitumia muda gani?
Wa kucheza au kubuni idea?
Kubuni kabla ya kuingia kucheza.
Kubuni nilitumia tu nilitumia usiku, maana mi usiku ndo huwa napata time nikiwa nimelala ya kufikiria kwamba kesho niamke na kitu gani. Kwa hiyo nilivyoamka asubuhi nikamshirikisha jamaa yangu Jamwe, nikamwambia hapa mwanangu, naonaje tuondoke hivi, yani twende kwa mganga kutafuta
dawa ya mademu.
Kupata mademu.
Mganga mwenyewe akaja kwanza Dorcas, nikamwambia sasa wewe tutakwambiaje wewe?
Umeona?
Sasa kwa nini tulimdharau mganga kwanza?
Kwa sababu umbile lake Dorcas, nikasema huyu inabidi tumzaa, yani lengo tu tutafute njia gani ya kuchekesha. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya kitu tunafikiria kwamba namna gani ichekeshe. Kwa bora asitupe dawa ila ili ichekeshe tumdharau.
Okay.
Umeona?
Tutarajie nini sasa kwenye episode ya pili baada ya kumkumbatia mganga, mganga kaye?
Hii Akili Mbili sio kwamba kama movie ambayo yenye mwendelezo. Inakuwa ni tofauti tofauti. Kwa hiyo Akili Mbili inayokuja ni aina nyingine ya uchekeshaji.
Okay.
Ubunifu mwingine kabisa.
Okay.
Yeah.
Umeeleweka sana.
Ndio.
Umekuwa na Sharobaro, umekuwa kwenye trends za kulea wasanii wengi sana. Tumeona Ngonzala alikuwa mikononi mwako mpaka anavyotoka Njombe ametokea mikononi mwako kama sikosei. Na umekuwa na wasanii wengi. Ni katika wasanii ambao wewe binafsi umewahi kuwalea kisanaa, ni wasanii wangapi ambao wewe binafsi unawakubali sana?
I say, mimi niseme tu kwamba nisiwe mwongo, wasanii ambao mimi nawasimamia niseme labda ndo naanza sasa hivi kusimamia wasanii Yes, ile serious ndo naanza kwa Dorcas.
serious. Okay.
Kwa hiyo nimeanza kwa Dorcas, kwa hiyo wapo wengine kama wakina Nifa na wapo pia wasanii wengine pia wapo. Joyce pia nipo naye ndo nimeanza kumsimamia sasa hivi kama alivyoeleza. Ile serious ndo nimeanza sasa hivi kusimamia wasanii.
Okay.
Yeah. Ila Ankonzara sikuwahi kuongea naye kwamba nitamsimamia.
Okay.
Ila alinifuata kwamba anaomba tu collaboration tuendelee kufanya kazi wote, ndio maana tulikuwa tunapiga zile clip. Kwa bahati nzuri ilitokea yeye akaondoka.
Okay. Hivi Ankonzala sasa hivi anakuzingatia kwenye mawasiliano nini?
Hapana. Mi napenda kuwa muwazi, labda mimi nimtafute nimsalimie, lakini sikuwahi kuona simu yake labda ananipa haya.
Okay, mpaka wewe unyanyue simu yako.
Yeah.
Okay. Lakini si anapokea?
Anapokea vizuri, tunawasiliana fresh fresh hivyo.
Okay.
Yeah.
Umetisha sana. Tutarajie nini sasa baada ya usajili mpya wa Joyce?
Mimi ninachomsisitiza Joyce awe tu na msimamo. Yaani mimi ninachoomba sio tu Joyce, wasanii wote ambao nawasimamia na waomba wawe tu na msimamo kwamba ukiwa kuna kazi nikiwaita watokee. Hayo ndo yani siri ya mafanikio ni kujituma. Mjitume sana, lakini mimi nitawekeza nguvu yangu mimi kuhakikisha mnafika pale ambapo panapotakiwa kufika, kwa sababu sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Mwisho wa siku wasifikirie kwamba sanaa tunafanya kama michezo. Hapana, sanaa waichukulie kama ajira, kwamba itakuja kuwapa kipato kizuri sana hapo baadaye ambapo wakishajulikana.
Okay.
Ndio.
Tukicheki 2026 sasa hivi ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Hatujaona ya maandalizi ya event, hatujaona kazi zinatolewa. Unadhani Njombe ni shida nini kwa wasanii?
Event huwezi kuandaa tu, yani mradi tu event, yani lazima uwe na jambo. Yani kuandaa event lazima uwe na jambo. Alafu jambo lenyewe sio tu jambo, liwe jambo ambalo linaeleweka mbele ya jamii na machoni kwa watu ambao unaokwenda kuwapelekea hicho kitu.
Okay.
Huwezi kuandaa tu event.
Okay.
Yeah.
Wito wako sasa kwa mashabiki zako?
Wito wangu mimi kwa mashabiki ni kwamba wazidi kutufuatilia sisi kama Swambe Talent.
Swambe Talent, yeah.
Manake Swambe Talent ni kama Sharobaro, ukizungumzia Swambe Talent nimemzungumzia Sharobaro wa Njombe na
Okay, sasa hivi kumbe lebo ni Swambe Talent.
Swambe Talent.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nimetoa material ya jina langu la Sharobaro wa Njombe nikaliweka Swambe Talent kwa sababu Nasimamia vipaji tofauti tofauti kama kina Dorcas wote, kina Joyce na wasanii wengine. Nikaamua kuita Swambe Talent ili wakiulizwa kwamba wewe upo chini ya nani, Swambe Talent.
Sio Sharobaro.
Haina haja ya kusema SHAROBARO wa Njombe. Swambe Talent utakuwa umewakilisha SHAROBARO wa Njombe kama mkurugenzi.
Okay. Umetisha sana. Tulikuwa na SHAROBARO wa Njombe au mkurugenzi wa Swambe Talent ambao wao wanahusika na ulezi wa vipaji. Inawezekana uko na kipaji uelewe unafanyaje, hakikisha unamzingatia SHAROBARO wa Njombe. Mimi naitwa Ngoji na nikutakia kila la heri, ila nikukumbushe tu usisahau kusubscribe channel yetu ili mambo yakae sawa.